Moja kati ya maswali ambayo nimekuwa nikipokea kwa watu wengi sana ni swali ambalo linahusiana ni namna gani mtu anaweza kujiamini akiwa anaongea mbele za watu. Leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba watu wengi sana wanakosa kujiamini kwa sababu unakuta asilimia kubwa sana kujiamini katika maisha yao wameachia watu wengine. Namaanisha ninavyosema hivi? Kuna mtu yule ambaye unakuta kwamba kabla kuweza kufanya kitu fulani ambacho anasema amekosa nacho imani, anatazama kwamba nikifanya kitu fulani, fulani anaweza kanionaje, au nikifanya jambo fulani, rafiki yangu anaweza kanisemaje. Hivi ndio vitu ambavyo vinafanya mtu anakosa kujiamini au anakosa kufanya kitu fulani kwa ustadi mkubwa sana. Kiasi kwamba tunasema kwamba kukosa kujiamini ndio chanzo kubwa sana cha mtu kuweza kutengeneza uoga wa kufanya mambo mazuri katika maisha yake. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, watu wengi sana ambao ni waoga au watu wengi sana wamekosa kujiamini ni watu ambao ni waoga kwa sababu unakuta kwamba wameachia watu wengine maisha yao kuweza kuamulia ni kitu gani wanataka kukifanya au ni kitu gani ambao wanataka kujiamini kuweza kukitenda katika maisha yao. Na uoga umekuwa ni moja kati ya kitu ambacho umesababisha watu wengi sana kuvuta vitu ambavyo sio sahihi katika maisha yao bila wao kuweza kujua. Kuna kitu kimoja ambacho napenda nikwambie kwamba unapoogopa kitu fulani ndivyo unavyozidi ukipa nafasi ya kuweza kuvamia wewe na kukuangamiza katika maisha yako. Namaanisha nini? Inawezekana kuna jambo fulani ambalo unaliogopa katika maisha yako. Inawezekana ni kuongea mbele za watu. Jinsi unavyoogopa kuongea mbele za watu ndivyo unavyozidi kuipa nafasi uoga wa kuogopa kuweza kuzidi kukangamiza. Ni kwamba ni sasa na mtu ambaye labda anakuambia kwamba mimi naogopa umaskini. Unapoogopa umaskini ndivyo unavyojipa nafasi ya kuzidi kuwa maskini katika maisha yako. Lakini mtu ambaye ni jasiri kwamba hauogopi umaskini ndivyo anavyozidi kujipa nafasi ya kuweza kupambana na maskini na kuweza kuushinda. Leo hii nataka ujiulize, je, katika maisha yako uoga wako una faida gani katika maisha yako? Na kama hauna faida, ni nafasi gani ambayo umechukua kuweza kupigana na uoga uliokuwa nao? Kwa sababu inawezekana mpaka leo mambo makubwa ambayo ulikuwa unategemea kufanya katika maisha yako haujafanya kwa sababu unaogopa au unasubiri idhini ya watu wengine kuweza kuambia kwamba kitu fulani ni sahihi. Kwa sababu unaposhindwa kujiamini, ina maana ni vitu vingi sana katika maisha yako unavyokutana navyo unaviona kwamba haviko sahihi. Yaani wewe mwenyewe unakuta kwamba hauna maamuzi ya mwisho kwamba kitu fulani nataka nikifanye. Ni mpaka mtu fulani aweze kuambia au ni mpaka usikie mtu fulani ameweza kufanya kile kitu ambacho unataka kukifanya ndipo utatambua kwamba kile kitu kipo sahihi. Lakini kumbe unakuta kwamba kujiamini kunaanza kwako wewe mwenyewe. Kujiamini kunaanza kwa kujitazama wewe mwenyewe katika maisha yako kwamba mimi kwa jinsi nilivyo, kwa uwezo uliokuwa nao, kwa mapungufu uliokuwa nao, nawezaje nikafanya kitu fulani. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba muda mwingine kama unaona hujiamini, bora ukatafuta maarifa ambayo yatajaza nafasi ya uoga katika maisha yako na ukafanya vitu vingi sana kwa usahihi kabisa. Kitu ambacho kinakumba watu wengi ni kwamba watu wengi sana ambao hawajiamini ni watu ambao hawatafuti maarifa. Na ile kutokutafuta maarifa ndicho ambacho kinasababisha kukosa maarifa kuweza kufanya kuweza kuamini kutenda jambo fulani. Na watu wengi sana ambao unakuta ni wanajiamini katika maisha yao ni watu ambao wamejaza maarifa katika akili yao na wanatumia, na ndio maana unakuta wanakuwa na uhakika na kitu ambacho wanataka kukifanya, unakuwa na uhakika katika maamuzi ambayo wanachukua kila siku katika maisha yao. Na hata wewe jambo kama hili somba linashindikana, lakini kama unataka liwezekane zaidi katika maisha yako, ni lazima uamue kuweza kuchukua hatua kuweza kusaka maarifa, ni lazima uchukue hatua kwanza kujitazama wewe. Acha kuangalia watu wengine watasemaje, kwa sababu kila mmoja anapambana na hali yake ya maisha yake. Kila mmoja ana maisha ambayo anatakiwa kuyasukuma. Kila mmoja ana kusudi lake. Ukisema kwamba umuogope mtu fulani, muda mwanzo ukuta kwamba yule mtu ambaye unamuogopa hana hata na mawazo kuhusu maisha yako, hata kufuatilia katika maisha yako. Hasa unamuogopa kwa ajili ya kitu gani? Kwa hiyo lazima uchukue hatua, anza kujiamini, anza kujiona katika nafasi zingine. Tengeneza tabia zile ambazo unajua zitachukua nafasi ya uoga katika maisha yako. Usizidi kuwa katika tabia zile za kuweza kuogopa kitu fulani, tabia za kutotaka kujifunza, tabia za kujiona kwamba jinsi ulivyo imejitosheleza. Hapana. Chukua tabia mpya, anza kuzijengea kazi. Na unaweza kaanguka sana muda mwingine unavyotengeneza hizi tabia mpya. Muda mwingine unaweza kuingia katika maumivu makubwa sana kwa sababu unatengeneza tabia nyingine, lakini hii sio sababu ya wewe kuweza kujenga tabia ambayo inaweza kusababisha kuondoa uoga na kutengeneza maisha yako mazuri zaidi. Mimi nakutakia safari njema, mafanikio, na naamini video hii itajenga mtu ambaye anajiamini na sio kuogopa watu wengine au kujiogopa yeye kwa sababu ya maisha ya watu wengine.